Benki ya NMB imetoa jumla ya shilingi milioni 120 kwa ajili ya kudhamini mkutano mkuu wa 36 wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT, ambao kwa mwaka huu wa 2022 unafanyika kwa siku 4 jijini Mbeya, ukihudhuriwa na mgeni rasmi Makamu wa Rais Philip Isdor Mpango. Akizungumza katika kikao na waandishi wa habari kwenye hoteli ya Eden Highland kunakofanyika mkutano huo, afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB Ruth Zaipuna amesema benki ya NMB itaendeleza uhusiano wake na taasisi za serikali kwenye shughuli zote za maendeleo ya kijamii.
Kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuja kuungana nasi mchana huu ambapo tuna jambo letu na ALAT. Asanteni sana kwa kuja. Labda kwa kifupi tu, kama katibu wa ALAT alivyosema, uhusiano wa ALAT na benki ya NMB ni wa muda mrefu sana, na uhusiano huu umekuwa wa karibu, lakini uhusiano ambao umekuwa na manufaa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo sisi kama benki ya NMB tutaendelea kushirikiana na ALAT, na leo hii makamu mwenyekiti na katibu tumekuja sasa na cheki ambayo ndo udhamini wetu wa mkutano mkuu wa 36 wa ALAT ambao unafanyika hapa Mbeya. Kwa mwaka huu benki ya NMB kama mdhamini mkuu wa mkutano huu tunaenda kutoa milioni 120. Na waheshimiwa makamu na katibu, huu sio mwisho, udhamini huu sio mwisho. Huu ni mwendelezo tu wa mahusiano na mashirikiano makubwa ambayo tunayo, na mashirikiano hayo sio hapa tu kwenye ngazi ya uongozi, lakini kuanzia kule kwenye serikali za mitaa, halmashauri na mpaka juu. Kama benki tumekuwa kila mahali tukitoa kila aina ya misaada, tukitoa kila aina ya uwajibikaji katika jamii, na sisi tutaendelea. Kwa hiyo niwashukuru sana, karibuni sana, na sasa nadhani sisi tuko tayari kukabidhi hizi shilingi milioni 120 kama udhamini wetu wa mkutano huu, na niwahakikishie tu kwamba timu nzima iko mahali hapa.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT Elirehema Kaaya amesema ufadhili wa benki ya NMB kwenye shughuli za maendeleo zimechangia kutoa sapoti kubwa kwenye ngazi ya serikali za mitaa.
Mimi nina furaha kubwa sana kuzungumza mbele yenu leo kwamba kesho tutakuwa na mkutano wetu mkuu wa 36 wa Jumuiya yetu ya Tawala za Mitaa Tanzania ambao tunaofanya hapa katika hoteli ya Eden Highlands hapa jijini Mbeya. Benki ya NMB wamekuwa ni wadau wetu wakubwa sana wa kutuunga mkono, wa kusponsor mikutano yetu mikuu. Lakini sio mikutano mikuu tu, hata vikao vyetu vya kamati tendaji benki ya NMB wamekuwa nasi siku zote. Naomba nichukue fursa hii niwashukuru sana. Huu ni ukweli ambao upingiki, sio mikutano tu. Benki ya NMB wamekuwa ni wadau wakubwa wa maendeleo, development partners katika sekta mbalimbali. Ukigusa sekta ya elimu, hakuna, sidhani kama kuna shule katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania haijapata madawati ya NMB. Lakini vituo vya afya, hospitali zetu wamekuwa wakitoa mashuka, vitanda na vitu mbalimbali. Sitaki kuzungumza sana mambo ambayo wameyafanya kwa sababu naweza nikaonekana kama labda ni public relation officer wa benki hii. Lakini ukweli lazima uzungumzwe kwa sababu benki hii inapogusa wale halmashauri zetu, sisi ndio wadau wa halmashauri. Kwa hiyo maneno haya ninazungumza kwa sababu sisi kama Jumuiya ya Tawala za Mitaa
Makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT Sima Constantine Sima, ambaye ni mstahiki meya wa jiji la Mwanza, ameahidi kudumisha ushirikiano mkubwa unaotolewa na benki ya NMB ambao umekuwa unasaidia ufanisi wa shughuli zote za kijamii kwenye ngazi ya serikali za mitaa.
Kwanza tutambue umuhimu mkubwa ambao NMB imekuwa ni backbone kwetu sisi ALAT kwa miaka mfululizo. Na hii ni moja ya jambo ambalo tumeenda mbele zaidi, tukaona kwamba mahusiano haya tunapaswa tuyalinde kwa wivu mkubwa. Na sisi kama ALAT, kama alivyosema katibu mkuu, tunao wajibu sasa wa kuendelea kuyajumlisha mahusiano yetu ambayo tumeanzisha kwa kipindi kirefu, na sisi kama tukiwakilisha halmashauri zote ambazo zipo na ALAT kikiwa ni chombo ambacho kinasimamia halmashauri hizi, tuseme kwamba mahusiano haya yanatija sana kwetu sisi, na huu ni mwanzo na safari ndefu ambayo sisi kama ALAT na NMB tutaendelea kuwa nayo. Nikushukuru sana mtendaji wetu mkuu wa NMB, dada yetu Ruthi, kwa sapoti hii ya milioni 120, na hii imekuwa ni mfululizo, maana nyinyi mmekuwa dhamini wetu wakubwa kwa muda mrefu sana.
Tuwapongeze sana na tuwashukuru sana, na sasa mimi niko tayari kwa ajili ya kupokea maelekezo. Tayari katibu wetu mkuu amemaliza maandalizi na tunategemea mkutano huu utakuwa na wajumbe ambao ni halmashauri zote zaidi ya 184, na tayari tumefanikiwa kumpokea mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya shughuli ya kesho ambayo tunategemea kikao hiki kitafanyika kwa siku mbili mfululizo, siku ya kesho na kesho kutwa. Washiriki ni halmashauri 184 ambazo sasa kuna mwenyekiti au meya na mkurugenzi. Kwa hiyo ukipiga mara mbili, tunategemea kuwa na washiriki zaidi ya 400 ambao watahudhuria mkutano huu. Lakini huu ni mmoja ya mikutano ya kikanuni kabisa ya tawala za mikoa, ambapo mwaka jana tulikuwa na mkutano wa uchaguzi na huu ni mkutano wa mwaka wa jumuiya ya serikali za mitaa. Kwa hiyo mkutano huu umebeba, una ajenda mbalimbali nadhani ambazo zitakuwepo zitakazowasilishwa siku ya kesho, lakini ajenda mojawapo kubwa kabisa ya kikao hiki ni kuendelea kuipongeza serikali yetu ya awamu ya sita kwa kuendelea kuleta miradi katika serikali za mitaa, ambapo sisi ndio walengwa wakubwa wa miradi hii. Na mbali ya hivyo, zipo ajenda ambazo zitawasilishwa kutokana na mikutano hiyo, ikiwa ni mkutano wa kikanuni baada ya mkutano wa uchaguzi ambao ulifanyika mwaka jana. Moja ya jukumu kubwa la ALAT, lazima itambuliwe kwamba kwa katiba ya ALAT, wenye viti au mamea na wakurugenzi wakiwa kama wajumbe, zipo ajenda ambazo tunazileta ambazo zinalenga halmashauri zetu. Swala zima la usimamizi wa halmashauri ndio jambo kubwa ambalo sisi kama ALAT tumekuwa tukisisitiza. Tumetoa matamko mbalimbali hususan ya usimamizi wa miradi, ikiwepo miradi ya kimikakati na miradi iliyopo ndani ya halmashauri zetu. Sisi kama ALAT Taifa tumekuwa ni jicho kwa ajili ya madiwani ambao wapo katika maeneo yale ambao ni wenye viti wa halmashauri, wenye viti wa kamati za maendeleo ya kata, lakini tumekuwa ni jicho kwa ajili ya wakurugenzi na wenye viti na mamea.
Naitwa Elirehema Moses Kaaya, ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania. Swala la kuleta mkutano huu mkuu katika mkoa wa Mbeya yalikuwa ni maamuzi yaliyotolewa katika mkutano mkuu wa uchaguzi, mkutano mkuu maalum ambao ulifanyika mwaka jana. Kawaida katika kila mkutano wajumbe huamua kwamba mkutano unakwenda wapi. Lakini niseme tu kwamba kuleta mkutano wa Mbeya ilikuwa ni sahihi kabisa. Mbeya ni mkoa mkubwa, Mbeya, jiji la Mbeya ni jiji zuri, na kwa kweli tumepata mapokezi mazuri, ushirikiano mzuri sana kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa na kutoka halmashauri ya jiji la Mbeya, kuanzia kwa mstahiki meya na mkurugenzi na waheshimiwa madiwani. Kwanza, wajumbe wa mkutano huu tuna makundi mawili, matatu. Kundi la kwanza tuna waheshimiwa mamea na wenye viti wa halmashauri, mamea wa manispaa, majiji pamoja na wenye viti wa halmashauri wapatao 184. Lakini tunao wakurugenzi vivyo hivyo wapatao 184. Lakini tunao wabunge 26 kutoka kila mkoa. Kwa hiyo wajumbe jumla wanakuja karibu ni 400. Lakini tunao maafisa makaimu, maafisa wa serikali za mitaa mikoa 26 ambao pia wanashiriki. Tumewalika wajumbe kutoka wageni kutoka Zanzibar na mstahiki meya wa jiji la Zanzibar tayari ameshaingia, lakini tuna wadau mbalimbali. Kwa hivyo jambo la kwanza, uchumi wa jiji la Mbeya utachangamka kwa sababu watu wanakuja wanakaa kwenye mahoteli watatumia. Kwa hiyo definitely kuna multiply effect hapa. Uchumi wa jiji la Mbeya utapanuka. Lakini vile vile kujenga mahusiano mema. Miongoni mwa mambo ambayo niliandaa katika ratiba ya mkutano, siku ya kwanza katika mkutano wetu ni siku ya ufunguzi ambayo atatufungulia Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, na baada ya hapo kutakuwa na mada mbalimbali. Siku ya pili itakuwa ni mkutano wenyewe ambao utabaki wajumbe peke yake. Siku ya tatu itakuwa ni kutembelea miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa katika halmashauri ya jiji la Mbeya, lakini vile vile na halmashauri ya Mbeya DC. Kwa nini? Wenzetu wanapokuja katika halmashauri hizi pia kuna swala la kujifunza. Kwa mfano, nimetafuta miradi ambayo inawagusa vijana lakini ni vyanzo vya mapato ambavyo sio sumbufu. Serikali siku zote imekuwa ikisisitiza kwamba ongeze, tafuteni vyanzo vya mapato lakini ambavyo havina usumbufu kwa wananchi. Kwa hiyo hapa tumeibua vyanzo hivyo, I mean miradi hiyo. Tutaisema kesho kutwa, lakini naweza kuzungumzia. Kwa mfano, kuna shule ya pre and primary school ya Magufuli hapa. Hiyo shule ni shule ya English medium. Ada yake ni shilingi 400,000 ulinganisha na shule za private ambayo ni shilingi 800,000. Kwa hiyo moja kwa moja kwanza inaleta mapato na imeshajenga shule nyingine mbili.
Lakini vile vile inatoa fursa kwa wananchi wa kawaida kuweza kuaccess elimu hii ya Kiingereza. Mradi wa pili, kuna mradi wa kusindika mazao ya kilimo pamoja na mboga mboga. Huu mradi una thamani karibu shilingi bilioni 1. Tumeona kwamba tukiwaleta waheshimiwa madiwani na wakurugenzi wanaweza wakajifunza kitu, kwa sababu mikoa mingi Tanzania, kama mnavyofahamu, 80% ya Watanzania wanajiengage katika shughuli za kilimo. Ndio miradi ambayo tumeona tuwapeleke ili yumkini wanaweza wakajifunza wakapeleka kule kwao.
Kutoka hapa kwenye maandalizi ya mkutano mkuu wa 36 wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT, kwa niaba ya mpiga picha Joseph Mwaisango, mwongozaji Ezekiel Kamanga, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.